Ruto, wewe unapambana na mtoto mdogo ya nini? Wewe sasa William Ruto, pambana na mtu ya rika yako, ya kilo zako, Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndio wa kilo zako, si ndio? Si ndio? Harambee! Nisalimiane nikirudi nyumbani. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Huyu kiongozi wa jamii. Mimi finally nauliza Wakisii, if you want to get anywhere in this country, you must rally behind your leader to a man. 100%. Si ndio? Ndio huyu Ruto amheshimu. Si ndio? Na huyu Ruto amezoea kushikashika sisi na kuharibu mikutano. Sisi tunataka Wakisii, mukisikia mkutano ya Matiang'i imeharibiwa anywhere in the country, mnatoka mnavuka barabara zote, ndio anajua ni makosa kuumiza mtoto ya Mkisii. Si ndio? Si ndio? Hata mimi nikiwa your cousin, amezoea kunipiga kanisani. Mimi naomba pia munisaidie. Mtanisaidia? Mkisikia nimeshikwa, mkisikia nimepigwa mawe, mtoke mvuke barabara hapa Kisii, ndio ajue ya kwamba Riggy G pia ako na watu yao. Si ndio? Hi cousins. Tupendane. Tukae pamoja. Mimi niko hapa siku 3 na huyu ndugu yangu Fred Matiang'i. Sisi nataka tuongee na nyinyi, tutatafuta redio ya Egesa, tuongee ile maneno ingine ya nyumbani ya jioni saa ile iko giza. Tuongee kama mchana ama kwa giza? Jioni jioni. Unajua kuna maneno ingine ya makuzo haitaki mchana. So mimi nitatafuta redio ya Egesa, tuongee ile ya ndani ya ndani ya familia, tukubaliane vile tutaishi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you, thank you.
Haya. Shukuru marafiki zangu na wenzangu kwa kututembelea. Nimalizie kwa kutoa ujumbe wa muhimu sana kwetu. Dada yetu Mheshimiwa Martha Karua angekuwa na sababu tulikuwa na yeye Embakasi, lakini amesafiri kwenda Uganda kwa sababu yeye ndiye wakili wa Kizza Besigye. Wako na mambo Uganda huko, akasema ako kwa hayo maneno leo, akimaliza kesho atakuja na atakaa na sisi hapa Kisii mpaka tumalize sisi wote. Mbalenga moko aligania abageni bai.
Kaile ubugula yake inaendelea kukwisha. Sasa mtapewa fidia siku gani? Wabunge wenu.